Kwanza nianze kwa kumshukuru Mungu kwamba tuko salama kabisa baada ya kumaliza mechi yetu ya Kafu tuliweza kurudi salama nyumbani na kuingia juzi, na baada ya kufika tuliwapa wachezaji mapumziko ya siku moja kwa ajili ya uchovu wa safari na tuliweza kurejea kambini, na kitu kizuri ni kwamba wachezaji wote wako kambini na wote wako vizuri kabisa na wote wakiwa na hari kabisa kwa ajili ya mchezo wa kesho. Kwa hiyo maandalizi yetu yanakwenda vizuri kabisa na tuko tayari kuhakikisha tunapata pointi tatu katika mchezo wetu wa kwanza kabisa wa ligi kesho.
Sawa, maswali matatu kwa mwalimu. Sawa, karibu.
Hebu kwanza hongereni kwa kushinda mchezo wa kwanza.
Asante sana.
Mnaenda kwenye mchezo wa kwanza wa ligi. Kocha mkuu ameondoka, kuwepo kwenye kikosi sawa, lakini kuna ugumu wote ambao unaweza ukatokea kuelekea kwenye mchezo wa kesho baada ya kuondoka kwa kocha mkuu?
Ya, nafikiri sio mara ya kwanza vitu kama hivi kutokea, na kizuri ni kwamba sisi ni professional na wachezaji wote Simba wako kama professional. Kwa hiyo hichi kimetokea na kwetu sisi kimeshapita. Kikubwa ni kwamba tuna focus kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho kuhakikisha tunapata matokeo mazuri kabisa katika ligi, mchezo wetu wa kwanza kabisa wa ligi.
Swali la pili kwa mwalimu. Karibu.
Majina naitwa David. Salamu kwako. Mchezo wa kwanza mna Fountain Gate kutoka kupoteza dhidi ya Mbeya. Lakini labda wanaweza kwenda kurekebisha makosa yao kuelekea mchezo wao ujao ambao wanakuja kukutana na Simba. Lakini labda hili linaweza likawa lina kwa namna moja ama namna nyingine kwa upande wenu, ikiwa kama mnataka kwenda kurekebisha makosa ambayo yalijitokeza kwa msimu wa mwaka jana, kuhakikisha kwamba msimu huu mnakwenda kutetea yale mataji ambayo mnayataka na kwenda kuanza vizuri kwenye mchezo.
Ya, nafikiri tumekuwa tuna ligi ngumu na ligi bora kabisa Tanzania. Kwa hiyo naweza kusema kwamba haitakuwa mechi rahisi. Ukiangalia Fountain Gate kama ulivyosema, ni watu ambao walipoteza katika mchezo wao uliopita, kwa hiyo hawatataka kupoteza tena kwa mara ya pili. Kwa hiyo unachukulia jinsi gani ambavyo mchezo unaweza kuwa ni mgumu na umuhimu, lakini tunataka tuanze vizuri ligi, ikiwa ndio mechi yetu ya kwanza, na siku zote unapoanza vizuri basi unamaliza vizuri. Malengo yetu sisi ni kuweza kupata kikombe hichi, kwa hiyo ni lazima tuanze vizuri kesho. Kwa hiyo pamoja na ugumu wa Fountain Gate na kupoteza kwa mechi iliyopita, tumejipanga na ugumu wao kuhakikisha tunachukua alama zote tatu katika mchezo wa kesho.
Sawa, swali la tatu.
Kucheza Mkapa na umekuwa ni uwanja wetu ambao tulikuwa tunafanya sana vizuri. Nafikiri tumejiandaa kwa kuweza kuutumia vizuri uwanja wa Mkapa na kuweza kupata matokeo katika mchezo wa kesho.
Sawa, kuna swali la mwisho kabisa. Sawa.
Mwalimu, kuelekea kwa mchezo wa kesho, pengine labda kuna baadhi ya wachezaji ambao wamekosekana kuelekea.
Ya, kitu kizuri ni kwamba wachezaji wote wako kambini. Mchezaji mmoja tu ndo bado hajaanza mazoezi na wenzake ambaye ni Mohamed Baja ambaye bado kidogo ni majeruhi, lakini waliosalia wote wako kambini na wako tayari kabisa katika mchezo wa kesho.
Mwalimu.